Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na T.R.Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Mtazamaji wa TR4 Media, tuko mkoani Morogoro takribani siku kadhaa sasa tangu kutia kambi katika mkoa huu wa Morogoro. Lengo kubwa ambalo limetuleta huku mkoani Morogoro ni kukusanya maoni mbalimbali ya Watanzania, lakini pia kupata tathmini na takwimu za watu mbalimbali ambao walitumia dawa inayoitwa 4A9. Tuliingia mtaani na tukazungumza na watu wengi sana vipindi vilivyopita, lakini leo tunaingia tena mtaani kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusiana na maoni yao na kupata takwimu mbalimbali kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Je, wanaitambua? Je, wanasema nini hasa baada ya kutumia hiyo dawa ya 4A9? Lakini kumbuka tuko hapa kijiji cha Mbingu mkoani Morogoro. Wanakiita kijiji cha Mbingu, kina sehemu nyingi, vijiji vingi. Kwa hivyo basi tunaingia kijiji cha ndani kabisa hapa cha Mbingu kuzungumza na baadhi ya Watanzania kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Je, wanaitambua na maoni yao ni yapi na takwimu zao zikoje baada ya kutumia hii dawa? Maoni yao nini wanazungumza baada ya kutumia hii dawa ya 4A9? Kumbuka langu jina anaitwa Ahmed Mnette na hapa naitwa Mbingu, kijiji cha Mbingu, kijiji cha Mbingu mkoani Morogoro. Karibu tuzungumze na baadhi ya Watanzania. Karibu tukazungumze nao. Blaza, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Shwari. Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Blaza Daniel.
Yes.
Una umri gani blaza?
Nina miaka 23.
23. Blaza, umeoa?
Hapana.
Nasubiri nini ndugu yangu?
Hamna, maisha tu si unajua.
Umri huo unaruhusu.
Hamna kwa maandalizi usikurupuke, si unajua.
Unajishughulisha na nini?
Mimi bado ni mwanafunzi.
Wanafunzi, unasoma nini?
Nimemaliza kidato cha sita, natarajia kujiunga na chuo mwezi wa 10.
Sawa sawa kabisa. Hongera bwana.
Asante.
Sawa sawa. Sisi tuko mitaani kuzungumzia kutafuta maoni mbalimbali na takwimu za watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9. Kwa hiyo tunapita mtaani kutafuta maoni ya watu na kupata takwimu za watu wanaizungumziaje hii dawa ya 4A9. Je, imefika kiasi gani huku vijijini hasa watumizi ama kujulikana kwake kwa kiasi gani hii dawa imejulikana? Tunaanza moja kwa moja kwa kusema, je, ushawahi kuisikia dawa hii ya 4A9?
Yes, dawa ya 4A9 nimeshaisikia, sema sijawahi kuitumia. Na watu wengi ambao walikupo wanaitumia hiyo dawa kwa wachache, niliona kabisa kwamba dawa imefanikisha katika yale magonjwa ambayo alikuwa anaumwa yule mtu. Kwa mfano, kuna ndugu yangu fulani nilikuwa nakaa naye kule juu kipindi nilikuwa nasoma kule Mbingu Sekondari, alikuwa anasumbuliwa yeye na uti wa mgongo pamoja na vidonda vya tumbo kama sikosei. Yes, dawa kwa kiasi kikubwa ilimsaidia, aliweza kuinunua, iliweza kumsaidia kwa kiasi fulani na mpaka akamalizia na masomo yake. Kwa hiyo huyo ndio ushuhuda wa karibu ambao nilikuwa nimeshaushuhudia juu ya hiyo dawa.
Kutokana na ushuhuda huu ambao umeshuhudia kwa ndugu yako, kwa rafiki yako wa karibu, pengine picha gani unaipata kwenye hii dawa ya 4A9?
Yes.
Picha gani inakujia sasa baada ya kuwa na ushuhuda huo?
Yes, picha ninayoipata kwamba hii dawa ni nzuri na kama watu basi wanapaswa kuitumia kwa ajili ya kutengeneza afya zao. Ndio nachoipata hiyo picha namna kama hiyo. Yes.
Kuna watu wametokea kuzibeza hizi dawa za nyumbani. Dawa za nyumbani nazungumzia dawa zetu za asili za kutokana na mizizi na miti. Watu kama hao unawaambia nini?
Yes, mimi ninachowaambia tu nawakumbushe tu, mtu anasema thamini cha kwako then cha mwingine kitafuata. Kwa hiyo ni bora ukathamini kile ambacho ulichonacho karibu kuliko kuthamini ambacho kinatoka mbali, ili mradi tu kile cha karibu kinakusaidia. Kwa hiyo kama 4A9 inasaidia, basi tujaribu kutumia hiki cha nyumbani kwanza, alafu hivyo vya watu vitafuata baadaye. Yes.
Mwanzilishi wa hii dawa anaitwa T.R.Msigwa.
Yes.
Pengine unamwambia nini baada ya kuanzisha hii dawa ya 4A9 ambapo kwa sasa hivi inasogea sana vijijini zaidi? Mtu kama huyu unamwambia nini T.R.Msigwa?
Yes, kama mimi ningempa tu labda ushauri Angeweza labda kutafuta maoni kama hivi, angeona kwa wale watu ambao moja kwa moja ametumia ile dawa na kutafuta changamoto ambazo wanatumia kipindi wanatumia zile dawa, labda changamoto fulani, labda ya kinywa, labda kuna effect yoyote kwenye mwili, labda kama usingizi au labda kunatokea tu matukio yoyote, basi angejaribu kuboresha labda dawa au la. Ila kwa sababu sijatumia dawa moja kwa moja, na maana sijapata ile experience ya moja kwa moja kwamba dawa ukitumia basi inakuwa labda na viambatanishi gani vya madhara, labda kwamba mtu labda atakuwa ana usingizi au vitu vingine, kwa labda kuboresha tu uwezo wa dawa na kupunguza yale madhara madogo madogo ambayo anaweza kuambatana na hiyo dawa kipindi mtu anaitumia.
Kikubwa mimi nafarijika kuzungumza na msomi mwenzangu.
Yes.
Nikizungumza na msomi mwenzangu kuna vitu vingi navipata kutoka kwa msomi mwenzangu, anaongea kisomi na vitu vingi navipata na napata uelewa mpana kwa sababu nazungumza na mtu msomi mwenzangu.
Yes.
Kuna watu wengi wanauza dawa za asili, mfano wanatumia hizi dawa za mitishamba kuuza sehemu tofauti tofauti, dawa za mizizi na miti. Pengine unavyoona na hii dawa ya 4A9 kuiangalia na dawa zingine zinazouzwa na watu mbalimbali za asili, kuna utofauti gani kimirejesho, lakini pia kwenye uuzaji wake? Kuna watu wanauza dawa asili sehemu nyingi, wanakuuzia tu, shika hii dawa akatumie, na huyu 4A9 kaja anauza hii dawa yake, lakini kuna vitu fulani fulani anafanya kwenye labda matangazo, kwenye ufuatiliaji. Pengine unaona kuna utofauti gani kati ya wauzaji wengine wa asili, dawa za asili, na hii dawa ya 4A9? Unavyotazama unapata picha gani kwenye utofauti huo wa huduma?
Utofauti wa kihuduma upo tena, upo katika mazingira ya kwanza, namna watu wanavyofahamu dawa. Unajua dawa zingine unakuta mtu anakutana na muuzaji at the first time pasipo kusikia labda matangazo kwamba labda dawa hii inatibu nini, yani mtu unakuta kama inakuwa ni ghafla tu, tofauti na 4A9 ambapo mtu kwanza anakuwa anasikia kwenye matangazo. Kwa hiyo kutokana na tatizo fulani ambayo yeye inakuwa linamsumbua, basi anakuwa anawajibika kuitafuta ile dawa. Kwa maana 4A9 wamejitahidi kwenye kusambaza katika mazingira tofauti na wauzaji wengine. Pia imeonekana kabisa kwamba ina matokeo chanya kwa mtu akiitumia kwa haraka ukilinganisha na dawa zingine, kutokana na ushuhuda kama nilivyosema kwamba mwenzangu alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Yes, dawa ilisaidia kwa kiasi fulani, akarudi katika hali yake ya ukawaida mapema kulinganisha na dawa zingine ambazo alikuwa amezitumia hapo kabla.
Asante, safi sana, safi kabisa. Kuna swala lingine la ufuatiliaji.
Yes.
Watu wanauza dawa asili na watu wanauza dawa tofauti tofauti za mizizi na miti, na hii dawa ya 4A9, utofauti katika ufuatiliaji ukoje?
Yes. Ufuatiliaji kinamna gani? Kwamba baada ya daktari kutoa dawa anamfuatilia mgonjwa au ufuatiliaji namna gani?
Yes, ufuatiliaji wa kwenye huduma, baada ya kupata huduma kuna tofauti gani ya ufuatiliaji wa mtu anayekuuzia dawa ile asili sehemu fulani na ufuatiliaji katika dawa hii ya 4A9 anakuuzia, na ufuatiliaji wake uko kwa namna gani mfano?
Yes, ufuatiliaji ambao nilikuwa naufahamu mimi, kwa sababu yule ndugu yangu yeye alienda kununua ile dawa Ifakara, sawa? Alivyoenda kununua dawa ile Ifakara, walivyompa akampa na maelekezo namna ya kutumia na kila kitu. Alivyompa maelekezo akamwambia, bwana, ukishaitumia basi utarudi hapa baada labda ya miezi miwili, then tutacheck tena kwamba lile tatizo je limeendelea au bado lipo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni namna gani wasambazaji au madaktari wanaodili na hii dawa wako makini katika kuhakikisha huduma sahihi inatolewa kwa wateja wao au kwa wagonjwa wanaoitumia hii dawa. Na ndio maana unakuta mtu anapewa time ya kutumia dawa, then anapewa time tena ya aje ili wafanye check up, je, effect ya ile dawa katika mwili imesaidia au bado haijasaidia. Kama kuna haja nyingine ya kuongeza huduma, basi huduma iongezwe.
Safi kabisa. Kwa kumalizia sasa tunamalizia katika upande wa maoni, kuna watu wanauza hizi dawa za asili na miti shamba na mizizi na miti ya Kitanzania ambayo tunatumia misitu yetu.
Yes. Yes.
Swala la maoni ushakukutana nalo kama hivi ambavyo sisi tunakuja kufanya labda maoni, kutafuta maoni mbalimbali ya watu wanaotumia hizi dawa? Ushawahi kusikia ama kupata maoni ya watu wanaouza hizi dawa asili tofauti na hawa 4A9 na watu wanaokifanya?
Hapana, kama unakumbuka mwanzo nilivyosema. Nimesema kwanza 4A9 wamejitahidi katika kusambaza. Sawa? Yaani kitendo ambacho kinapelekea kwamba mgonjwa anapohitaji dawa inakuwa sio at the first time kuisikia ile dawa. Sawa, ina maana hata wale wanaosambaza wasambazaji wengine, ina maana wanakupa hawana time ya kuja kutafuta maoni, then wao tu jukumu lao wanakuja wanasambaza dawa, afu nakuta wanaondoka. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitu cha periods, yani kwamba wanatokea tu wakati fulani then wanakuwa wanaondoka. Kwa maana wanakupa hamna ule ufuatiliaji wa moja kwa moja.
Na 4A9 wamejitahidi kwa sababu kipindi kile ninachokifahamu mimi walikuwa na ofisi kabisa pale Ifakara, kwamba endapo mtu labda unaweza ukatumia dawa ikikatokea something wrongs about that issue, ina maana tayari unakuwa una uwezo sehemu pa kwenda, unakuwa unapafahamu kuliko wale wengine ambao wanazunguka na kuja mtu anakuuzia dawa, ikitokea matatizo yoyote labda yanatokana na ile dawa, unakuta huna mtu pa kwenda, unabaki tu alikujaga mtu fulani kuniuzia, ina maana tayari unakuwa hujui hata ofisi ambayo anaifanyia kazi. Kwa hiyo nahisi nitakuwa nimejibu sahihi swali lako.
Umejibu sahihi sana. Mwambie Dr. Msigwa, mwanzilishi wa dawa hii, lolote ambalo unaweza ukahisi inaweza ikaleta mapinduzi chanya na maendeleo chanya katika dawa yake ya 4A9. Mwambie lolote.
Yes, labda la kumwambia tu mimi ni aendelee kusambaza na ajitahidi kutoa elimu na kuitangaza dawa katika maeneo mbalimbali, na imani kuna maeneo bado dawa haijafika na haijasikika. So ajitahidi tu kama kutumia labda mawakala au watu wengine mbalimbali wanaweza wakamsaidia kiasi fulani kuisambaza dawa yake, na hata 4A9 ikapata jina na kujulikana kama ni dawa bora Tanzania.
Naitwa Hawa au Mama Mudi.
Mama Mudi. Hawa nani?
Hawa Saidi.
Mama Mudi, watoto wangapi?
Moja tu.
Huyo huyo Mudi tu.
Moja tu.
Kabisa. Una umri gani?
Miaka 23.
Miaka 23. Unajishughulisha na nini dada Mama Mudi?
Ni mfanya biashara ila sio hapa ni Dar.
Mjini Dar es Salaam. Safi. Ushawahi kusikia dawa ya 4A9?
Nimeisikia.
Umeisikia wapi?
Nimeisikia nikiwa Mbingu. Inatibu magonjwa mengi.
Ndio.
Yale sugu kama kisukari, presha, UTI sugu, vidonda vya tumbo sugu vilivyoshindikana.
Ndio.
Ndio nilivyosikia.
Hiyo dawa ushawahi kuitumia ya 4A9?
Hapana.
Rafiki yako wa karibu, ndugu yako wa karibu, majirani wakiitumia hii dawa ama kuizungumzia, ushawahi kuwasikia?
Nimeshawasikia ila sije.
Wanasemaje? Wanasemaje? Wanasemaje?
Walinunua wakaitumia, kwa hiyo bado wanasubiri matokeo.
Sasa sisi tuko mtaani kufanya tathmini, kupata takwimu mbalimbali na maoni ya watu kuhusiana na hii dawa ya 4A9 imewafikia watu kwa kiasi gani, na watu ambao wametumia imewasaidia kwa kiasi gani, ili tuone je, hii dawa kweli inafaa ama inatumika na watu huku mitaani. Kwa hiyo maoni ndio tunayoyatafuta huku mitaani kuzungumzia zaidi kuhusiana na hii dawa ya 4A9. Kuna watu wanazibeza hizi dawa, mfano dawa za asili, dawa za nyumbani, hizi miti shamba. Watu kama hao unawaambia nini? Kwa mfano wanaibeza labda hii dawa ya 4A9, watu kama hao unawaambia nini?
Kiukweli mimi naambia watu kama kwanza wasiibeze, kwa sababu maradhi yanatibiwa na dawa yoyote ile unayoiamini. Wao wanunue, wajaribu, waone ikiwatibia, wengine tuta naniliu. Ila kiukweli dawa hii imetufikia, tunashukuru Mungu, imetufikia mpaka tulipo, na wengine washanunua wenye maradhi yao, washaijaribu. Kwa hiyo wanaoibeza nao wanunue waijaribu.
Mwanzilishi wa hiyo dawa anaitwa T.R.Msigwa. Unamwambia nini? Neno lako lolote kwa kumwambia Dr. Msigwa kuhusiana na hiyo dawa yake ya 4A9, nini unamwambia?
Namwambia dokta huyo kwanza asikate tamaa kwa watu wanaoibezi dawa, aendelee tu kutengeneza dawa na pia tusambazie popote watu walipo wenye maradhi yao, kwa sababu maradhi yapo mengi. Tunaomba tu zitufikie popote mpaka huku kwetu vijijini, ndio kitu tunachomwambia.
Pengine nini ushauri wako kwa Watanzania ambao hawatumii hizi dawa za nyumbani, dawa za miti shamba, dawa za miti yetu ya asili na mizizi ya asili? Watu kama hawa unawaambia nini?
Kwa nawashauri wazitumie kwa sababu zinatibu na tumeziona wengi wametibiwa, zimewaponesha. Kwa hiyo ninachoshauri tu watumie, wasizidharau.
Ndio. Wewe umetoka Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna lindi kubwa sana la watu kuuza dawa mbalimbali za asili, dawa za miti shamba zaidi.
Kweli.
Pengine kuna utofauti gani na hii dawa ya 4A9 katika mirejesho mbalimbali? Kwa mfano labda wanakuuzia dawa, wanakuja labda wanakuulizia utaratibu, je, unaendeleaje, ama dawa hii imekufikia kiasi gani, ama unaionaje? Kuna utofauti gani kati ya 4A9 na dawa nyingine za asili kwa wauzaji wengine ulivyoona? Kwa sababu mtoto wa Dar es Salaam kuna mengi utakuwa umeona.
Kwa dawa sisi ukinunua dawa kama hizi za asili, ufuatiliaji unakuwa ni wewe tu, ila na kwa nyie hapo mimi naona mnatufuatilia, mnatufuata mpaka nyumbani kuona kama kweli tumezinaniliu, zimetufikia sisi wahusika.
Ila kwa dawa nyingine unakuta tu ukishanunua unapewa tu maelekezo pale pale, basi mengine unakuwa unajua wewe mwenyewe sasa. Ila kwa hii dawa naona mnatufuatilia, mnafuata matokeo yake yanavyokuwa, zimewafikia wahusika wenyewe. Hiko ndo ninachoshukuru kwenu.
Pengine hii inamaanisha nini sasa kwa watumiaji?
Kwa watumiaji inatupa moyo na inatuhamasisha kwa wengine ambao tulikuwa kwanza tuiamini, tulikuwa tunaiona tu. Siku nyingine naona ikipita wengi tutachukua, kwa sababu tunaona wahusika wenyewe wako makini, wako yani wanaiamini, yani wameipa kipaumbele kuiamini mpaka kutufuata mpaka huku. Ila ingekuwa dawa nyingine mtu anakuuzia tu pale, kakupa maelekezo inatibu hivi na hivi, kafanya hivi na hivi, basi kaachana na wewe.
Kwa kumalizia sasa, tunamalizia. Nini unamwambia lolote ambalo umesahau, mwambie T.R.Msigwa anakutazama. Mwambie nini?
Mimi ninachomwambia kwanza aendelee kututengenezea dawa nyingine, kwa sababu maradhi yapo mengi mengi na mengi. Wagonjwa tuko wengi. Yaani kila mtu mgonjwa. Kwa hiyo aendelee kutengenezea dawa nyingine na zitufikie popote kwa wananchi wowote walipo.
Asante. Dada nani vile?
Naitwa Dada Hawa au Mama Mudi Muhammad.
Mama Mudigai. Asante. Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa James Richard.
James Richard. Lile la mwisho nani?
Jina la mwisho Thomas.
Lingine tena la ukoo lile?
Hilo lingine nimeshasahau.
Umesahau jina lako la ukoo?
Jina langu la ukoo.
We mkimbizi?
Hamna, mimi mwenyeji.
Sasa mbona hujui? Mbona hujui ukoo wako?
Ukoo wangu unaitwa jina lenyewe gumu gumu kidogo.
Sawa. Sawa sawa. Una umri gani?
Na miaka 21.
21 James. Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Una mtoto?
Nina mmoja.
Mbona umefikiria kusingiziwa nini?
Kwa sababu sio kusingiziwa, maana tumefanana naye kidogo, hata nywele angalau kidogo naweza kama nimefanana naye nywele.
Nywele. Sawa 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 sawa. Unajishughulisha na nini James?
Mimi najishughulisha na masuala ya ujenzi, vile vile bado ni mkulima.
Ujenzi nini? Ufundi, uhanzi au?
Ufundi wa kujenga nyumba kuanzia kiti mpaka
Kuanzia kiti?
linta.
Wewe huyo. Wewe huyo.
Mimi kulima najishughulisha na mazao kama ya mpunga hivyo na biashara ndogo ndogo.
Na ukulima unalima nini? Sawa sawa. Sasa sisi tuko mtaani tunafanya tathmini mbalimbali, tunatafuta maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9. Lengo kubwa ni kukusanya takwimu za watu wanaofahamu hii dawa. Je, ushawahi kuifahamu? Ushawahi kuisikia dawa ya 4A9? Maoni yako. Ushawahi kuisikia dawa hii?
Akusikia nimesikia ila sijaelewa kwamba inahusiana na nini.
Umeisikia wapi? Umesikiaje ulivyosikia?
Katika kusikia kwangu maana nimesikia yani inatibu watu wenye magonjwa tofauti tofauti, yani inatibu magonjwa mbalimbali.
Kama vile magonjwa gani?
Kaswende, kuvimba miguu na kadhalika.
Ndio. Sawa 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 sawa. Ushakusikia rafiki ndugu yako ya karibu ametumia dawa hii ama kuizungumzia?
Nishaisikia.
Nani alikuwa anaizungumzia au kutumia nani?
Mjomba wangu.
Alishakufanyaje? Alishakutumia mjomba wako? Alishakutumia?
Ashaitumia.
Alikuwa anasumbuliwa nini?
Alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya tumbo.
Ilikuwaje sasa?
Kwa maelezo yake kwa kidai kwamba tumbo liko linanyonga sana na vile vile bado mgongo walikuwa akidai kuona maumivu. Kwa hiyo baada ya kwenda kule sijafuatilia sana kwamba ilikuwaje, lakini baada ya kupewa ile dawa alitumia, aliendelea vizuri na mpaka sasa yuko vizuri.
Sawa sawa, baada ya kutumia dawa ya 4A9 amekuwa vizuri.
Baada ya kutumia yuko vizuri.
Kuna watu sasa wanazibeza hizi dawa. Kuna watu wanasema sijui dawa asili, sijui dawa za nyumbani hizi sio nzuri, bora tutumie dawa za kutoka huko nje sijui wapi. Watu kama hao unaambia nini wanaobeza hizi dawa?
Watu kama hao hapo wanavyosema hivyo wanakuwa wanakosea, kwa sababu wenyewe wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka. Huwezi jua hiyo dawa, huenda kabla hujaitumia huwezi ukajua ina matatizo gani. Kwa hiyo mimi nawashauri tuendelee kutumia, kwa sababu ni watu wengi ambao tumeona wamezitumia alafu zikawa zinawasaidia vizuri. Kwa hiyo mimi naomba tu wazitumie kwa moyo safi, kwa imani watumie, maana pasipo imani hapo muda mwingine haisaidii. Dawa ni nzuri, tiba ni nzuri, kwa hiyo ni juhudi yao kwa kuitumia tu safi.
Mfano ukikutana na T.R.Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa hii dawa na muasisi wa hii dawa ya 4A9, nini utamwambia kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Mimi kwa upande wangu nitamshukuru sana kwa sababu atakuwa ametusaidia raia mmoja wapo kama mimi au raia wengine tu wanaonisikiliza, kwa sababu hii huduma sio labda pengine ya mtu mmoja au inaenda kimajina, kwa mtu yeyote yule ataweza kufanyaje kumsaidia.
Kuna watu wengi wanatoa huduma za dawa asili. Kuna utofauti gani ukilinganisha na dawa hii ya 4A9, labda kwa kuisikia ama kwa mtazamo ama kwa watu, mrejesho ya watu, unafikiri kuna mitazamo gani ama kuna utofauti gani kati ya dawa ya 4A9 na dawa nyingine za asili ambazo watu wanatoa huduma kama hizi? Kuna tofauti gani hasa?
Pale utofauti kwa kuona kwangu naweza kani utofauti ukawepo kidogo sana, kwa sababu kuna dawa zingine unaweza kuwa umezitumia ikachukua muda kutibu ugonjwa ule ambao ulikuwa ukiumwa, alafu kuna nyingine unaweza kuwa umetumia ikawa imekutibu kwa wakati ule ule, umeona? Kwa hiyo siwezi kujua kama utofauti hapo, utofauti unaweza kuwepo kulingana na waliotumia, maana nisije kaongelea kitu ambacho sijakijua vizuri hapo. Ila mimi na imani kwamba inaweza ikawa sawia tu.
Pengine kwenye masuala labda ya mirejesho mbalimbali, kuna dawa zinauzwa nyingi, watu wanauza dawa nyingi sana kwenye mitaa, dawa za asili. Je, kuna mirejesho ama kuna wakati wanapita kuuliza mirejesho ya dawa zao ambazo kwa watu ambao wametumia dawa hizo? Kuna hiyo utaratibu kama huo?
Taratibu kama hiyo haipo. Haipo na sijabahatika kuiona.
Kwa hiyo inaleta taswira gani labda baada ya watu ambao wanatumia 4A9 alafu watu wengine wakaja wakapita ama kuulizia kama hivi ambavyo watu wanavyosema, kuna taswira gani unaipata, picha gani unaipata kulinganisha na waanzilishi wa dawa nyingine za asili kama hii ya 4A9?
Yaani kama hiyo afu unaanzilisha afu unakuja unauza dawa au unagawa dawa afu bado unakuja kuuliza matazamio katika hiyo dawa utakayokuwa unaitumia. Yaani kama raia anaweza kupata bahati kama hiyo hapo, kwanza atajisikia vizuri afu atawaamini zaidi kwamba wako vizuri kikazi. Kwa hiyo atajipa imani na kuzidi kuamini zaidi, hata hivyo kutangaza biashara, kutangaza soko kwa watu wengine kwamba huduma ile pale ipo vizuri na inajali watu na inajali mgonjwa yeyote ambaye anaumwa.
Hii inaleta picha gani sasa kwa watu, sasa kwa Watanzania baada ya kuona mrejesho inafuatiliwa na watoa huduma kama vile, nini unakipata kichwani?
Kwanza watakachoweza kukipata ni kwamba watajisikia vizuri, pia wataamini kwa kile mnachokifanya.
Nini unawashauri kwa ujumla Watanzania ambao hawatumii hizi dawa za asili? Watu kama hao unawashauri nini?
Kwa upande wangu na washauri kwamba wasikate tamaa au wasiwe na mawazo tofauti kulingana na hizo dawa ambazo wanakuwa wanapewa maelekezo wote na kuzichukua kabisa na kupewa maelekezo jinsi ya kuzitumia. Wasipuuzie, wakubaliane nayo na wafuate tu ushauri jinsi wanavyoambiwa na wanavyoelekezwa ili kuleta matarajio kwa baadaye.
Kuna watu wanazitumia mara kwa mara dawa hizi za asili. Nini msumari wako kuwashindilia katika kuendelea kutumia hizi dawa? Kuna watu wanatumia hizi dawa za asili kwa namna kubwa sana. Nini sasa msumari wako unaushindilia katika kuzidi kutumia kwao? Nini unawaambia watu wanaozidi kutumia hizi dawa za asili? Nini unawaambia? Neno la kuwafariji kwao kwa kutumia dawa asili za nyumbani?
Dawa za asili za nyumbani ni nzuri kwa sababu dawa za asili ni dawa ambazo kwanza hazina makemikali mengine tofauti tofauti, kusema labda pengine nawekewa iweze kukaa labda pengine idumu kwa muda wa takribani kadhaa. Dawa ya asili, dawa ya asili ambayo yenyewe muda wote ipo kazini. Kwa hiyo wasisite kutumia kwa sababu hii dawa ni nzuri kwa raia yeyote.
Neno la mwisho, kama umesahau lolote, unaweza kuzungumza kuhusiana na dawa ya 4A9. Nini unazungumza?
Mimi neno la mwisho nawashukuru sana kwa kutuletea huduma kama hiyo kwa raia kama sisi na wengine pia. Naweza nikasema asanteni sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mimi naitwa Mnette. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Eunice Hosea.
Na umri gani mama?
Na miaka 49.
Miaka 49.
Ndio.
Mama, umeolewa?
Ndio.
Familia vipi?
Safi.
Watoto wangapi?
7.
Mama hongera, watoto 7.
Ndio.
Unajishughulisha na nini mama?
Mimi najishughulisha na kilimo.
Kilimo.
Ndio.
Mama mkulima.
Ndio.
Mkulima kabisa, unalima nini mama?
Mpunga, mahindi, ndizi.
Yote unalima.
Ndio.
Mpunga, mahindi, ndizi, mkulima mkubwa kabisa mama.
Ndio.
Sisi tuko mtaani kutafuta maoni mbalimbali na kufanya tathmini, kupata takwimu za watu mbalimbali ambao wametumia dawa ya 4A9, lakini pia kama umeshawahi kuisikia hii dawa, tunatafuta maoni yao kuhusiana na hii dawa kwa ujumla. Mama, unaijua 4A9?
Nimeijua na nimeitumia.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kwenye kopo.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini mama?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ehe, ikawaje sasa hapo?
Tumbo lilikuwa linaniuma na kunguruma. Nilivyokuwa nimeitumia ile dawa ikawa afadhali kidogo. Sasa nilikuja nikafeli kidogo kwenye hela kurudia tena kwenda kuichukua, ndo nikawa nimeikosea kwenda kufuata tena.
Lakini unaionaje baada ya kutumia?
Ilikuwa afadhali, nimekuwa nafuu kidogo.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwamba baada ya kutumia inamaanisha nini?
Najua kwamba ningekuwa nimeifuatia tena kopo lingine ningepona kabisa. Sasa kwa sababu sikufuatilia.
Kwa hiyo unaiamini hii dawa imekusaidia kiasi kikubwa?
Ninaiamini imenisaidia.
Kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kuna watu wanazibeza hizi dawa za nyumbani, dawa asili kama hizo za 4A9. Watu kama hao unawaambiaje?
Watumie tu dawa kama hizi za 49. Ndio.
Mwanzilishi wa hii dawa anaitwa T.R.Msigwa. Unamwambia nini baada ya kuanzisha hii dawa yake ya 4A9?
Namwambia tu Mungu amsaidie aendelee kutuhudumia kwenye 49.
Kabisa.
Ndio.
Kuna tofauti gani labda wa dawa za dawa za mitishamba ama dawa hizi za asili na dawa nyingine zile ambazo za kimagharibi, dawa za huko nje zinazokuja hapa nchini? Kuna tofauti gani?
Ila mimi nisiseme uongo, sijatumia sana za huko, nimetumia za huyo huyo baba huyo basi. Sijatumia dawa zingine.
Aha, kwa hiyo hizi unaziamini kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kuna watu wanazibeza sasa hizi dawa, wanasema dawa hizi hazifai kabisa, mara hizi dawa sijui za asili sio, mara hizi dawa za asili sijui hazitufai. Watu hao unawaambia nini? Na kwa wewe umeshatumia, watu kama hao unawaambia nini hao?
Naambia tu Mungu awasaidie waendelee kuitumia hiyo dawa, ni nzuri.
Ni nzuri kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Inasaidia.
Mama, kuna utofauti gani kwa uuzaji wa dawa hizi za asili? Kuna watu wengine wanauza dawa za asili huko nje za mizizi kama hivi, na huyu Msigwa, T.R.Msigwa naye anauza dawa yake hii ya 4A9. Je, watu kama hao washawahi kukufuata labda kukuulizia maoni unaendeleaje na nini kama hivi?
Hapana, sijawahi. Hawajawahi.
Kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani?
Naona wa 49 wako vizuri.
Wako vizuri kwa sababu gani?
Kwa sababu wanatuhudumia alafu muda mwingine tunapona.
Kwa hiyo nini la kumwambia la mwisho?
Namwambia tu kwamba baba, Mungu amsaidie aendelee kutusaidia hivyo hivyo Watanzania wake. Ndio.
Maoni yako kwa watu ambao hawatumii hizi dawa za asili kwa ujumla wake, nini unawaambia? Unawapa ushauri gani?
Nawaambia hivi, yani mtu yeyote ambaye anajisikia shida kama hiyo aende kwenye duka la 49 alafu akatumia hizo dawa alafu angalie mafanikio yake.
Kweli mama?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Unaipa asilimia ngapi hiyo huduma?
Yaani 100 kwa 100.
Kweli watapona kabisa?
Ndio. Kabisa. Watapona.
Kwa kumalizia, nini unamalizia kumwambia dokta?
Namwambia tu Dokta, Mungu akusaidie na kazi zako uendelee nazo.
Kabisa.
Ndio.
Lolote ambalo umelisahau sahau lile la mwisho mwisho.
Sina nililosahau, ndo hayo.
Mama ya kabila gani?
Mimi Mnyamwanga.
Mnyamwanga.
Ndio, mtu wa Sumbawanga.
Mtu wa Sumbawanga.
Ndio.
Hebu niambie, mwambie dokta asante T.R.Msigwa kwa dawa zako kwa Kiruga.
Nikiongea kwa Kiruga atanisikia sasa.
Anakusikia. Wewe mwambie kwa Kiruga.
Haya, asante baba, wasalipa kumbombo yaho na malembo gaho tuponile.
Na mimi niambie asante kijana wangu kwa kuniuliza maswali mazuri.
Kwa Kiruga. Asante baba kukumbuzia maswala miza, asante.
Sema asante baba, niambie asante mwanangu Mnette kwa kuniuliza.
Wasalipa mwanangu Mnette kukumbuzilishizia.
Rudia.
Wasalipa mwana wane Mnette kwa kumbuzilishizia.
Asante mama.
Asante.
Nashukuru. Dakika moja tu. Haya, mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Ashura.
Dada Ashura. Ashura nani?
Ashura Mwanyingile.
Ashura?
Mwanyingile.
Una umri gani dadangu?
Mimi na miaka 22.
Miaka 22. Unajishughulisha na nini?
Kilimo tu.
Kilimo. Unalima nini?
Mpunga tu.
Umeolewa?
Eh.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Hongera dada. Dada Ashura hongera. Sisi tunapita mtaani kukusanya maoni mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9, kutaka takwimu za watu, je, wanaifahamu hiyo dawa na kukusanya maoni yao kuhusiana na hiyo dawa kama wanaifahamu na kwa namna gani imeweza kuwafikia. Je, unaifahamu dawa ya 4A9?
Hapana. Hapana.
Je, kusikia kokote hata kwenye redio hata kwenye matangazo mbalimbali kwa watu? Je, kusikia? Ushawahi kutumia dawa asili yoyote? Mizizi, labda mfano mizizi, labda umeumwa tumbo. Hujawahi kuumwa tumbo ukasema naenda nachuma mwarobaini wani hapa na kunywa kidogo. Hujawahi? Kumbuka bwana.
Hamna.
Kwa hiyo ukiumwa unafanyaga nini?
Dukani tu naenda.
Mfano umeumwa usiku au nini huko shambani huko unafanyaje?
Natumia tu dawa za dukani vidonge.
Unapata wapi?
Sina tu watu wanaenda kununulia.
Hata kama mbali, hata kama mbali.
Eh.
Sawa sawa. Sasa ushawahi kuna watu wanazibeza hizi dawa za asili. Kuna mfano unakuta wanasema dawa za asili hazifai kabisa. Wao watu kama hao unawaambiaje?
Mimi siwezi nikawashauri kitu kwa sababu sijaitumia.
Hujawahi kutumia naweza kushauri jambo lolote. Jambo. Okay. Kuna utofauti gani kati ya dawa za asili, dawa ambazo tunazalisha nyumbani Tanzania, dawa za mitishamba na dawa nyingine zinazoingizwa ingizwa huku nchini za kimagharibi tunasema? Kuna tofauti gani pengine?
Hamna dawa yote kama unaiamini kwamba hii inaniponya, unaitumia.
Kweli imani, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo imani yako kama inakutuma kutumia dawa fulani.
Unakunywa unapona.
Baada ya kuanzishwa hiyo dawa ya 4A9 ukilinganisha na dawa nyingine za asili ambazo watu wengine wamezianzisha, je, kuna utofauti gani labda wa mapokeo ama kuulizia kama hivi, mfano sisi tumekuja kuulizia hii dawa watu imewafikia kwa namna gani? Unafikiri kuna utofauti gani ama kuna mapokeo gani kwa kitu kama hiki? Mfano mtu ana dawa nyingine labda za asili anauza, alafu na dawa ya 4A9 kama hivi inavyouzwa, je, kuna utaratibu wa kupitia pitia maoni kama hivi tulivyokuja kufanya sisi utafiti huku mitaani?
Amna, kwa sababu dawa inapovuma mtu ikimponya anaenda kumwambia na mwenzake dawa fulani iliniponya mimi, ndio inavyovuma.
Ndio. Kwa hiyo unavyoona 4A9 na dawa nyingine labda za asili kwenye mirejesho yake, kwa kiasi gani ambavyo watu wameweza kuwafikia, unaweza ukasema?
Kwa sababu sijaisikia. Ndio maana siwezi nikaelezea kusema ipo hivi ipo hivi, hapana. Kwa sababu sijaitumia na sijaisikia.
Ndio hapa niliposema kwamba kuna mirejesho hiyo tofauti kati ya 4A9 kuuliziwa kama hivi tulivyokuja sisi kuitafutia tathmini na maoni yake. Je, kuna watu wameshawahi kuja kama hivi tulivyokuja sisi kuulizia dawa ya 4A9 ambao wana dawa zao nyingine za asili kama ilivyokuwa hii 4A9 kuulizia maoni kama hivi? Kuna utofauti wowote kwa wauzaji wa dawa za asili?
Sijai waona.
Je, waona watu wengine wakipitia kama hivi? Kwa kuna utofauti gani kati ya dawa asili na mapokeo ya watu ya 4A9 na dawa nyingine za asili ambazo za watu wengine ambao wanaanzisha dawa zao?
Ndio maana nimesema kwamba sijaitumia na sijaiona mtu akinywa akaniambia kwamba dawa fulani nimekunywa imenitibia hivi.
Basi nashukuru. Asante.